Ladies and gentlemen, we have our own mwenyewe nakwambia, Idris Sultan. Kwa umekaa muda wote huo baba, sijui umekoga perfume ngapi, sijui hata sielewi Idris. Kwanza umependeza sana.
Asante, asante sana.
Yaani umependeza mno.
Shukrani, shukrani.
Unapokuaga na events kama hizi Idris, huwa unaumiza sana kichwa kwa swala la kuvaa, huwa vinakuja tu unatungua nguo unavaa?
Mimi kusema kweli naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, labda kanipa mwili ambao hata nikitupia kagunia kidogo linaweza na lenyewe likajifliki lenyewe kusema kweli. Sijaumiza kichwa sana kwa sababu watu ambao niko nao nafanya nao kazi, kina Mtani, kina Miki, umeona Mr. Outfit, wote hao ni watu ambao wananielewa na wananipatia kwa sababu tuna discuss muda mrefu sana. Kwa hiyo vitu kama hivi wanaelewa kabisa unaenda wapi? Ni aina gani? Ah, basi najua kitu gani nakutolea. Kinatoka vile vile.
Okay. Okay.
Yes.
Eti Idris, watu wanasemaje ulivyoamua kutuletea hiyo danga? Ulifanya research kwa sababu ya watu ambao unaishi nao, wasanii mastaa wenzako, au ilitokea tu ukasema ngoja hii niite danga?
Nilijua hili swali utaniuliza hivyo.
Ulijuaje?
Amna, ni research tu nimefanya kwa sababu they're not even my experiences. Hizi ni experience za watu wengine tofauti kabisa, sio mimi hata. Lakini ni vitu ambavyo vinatokea kila siku na mimi nafanya research sana. Ndio maana hata sometimes naweza kachukua muda mrefu sana kama kuna kitu sijakipenda na sijaona kama kimekaa sawa. Kwa hiyo kwa sababu naandika mimi mwenyewe, kwa hiyo I take so much time kwenye kufanya research na kukitoa kitu vile vile ninavyotaka. Nataka kiwe kina ladha fulani ambayo ukiangalia unasahau kama people wana act. You feel kwamba hichi kitu mpaka nilikiona juzi, hichi kitu kama, that's what I want people to feel.
Okay. Okay.
Ndio kitu ambacho najaribu kufanya, yes.
Umekuwa ni mtu ambaye unaamini katika vipaji vichanga, yani katika wasanii wadogo.
Yes. Yeah.
Tumeona hata zile ulivyokuwa unafanya stand up comedy zako, utaona wasanii wengi ni wachanga.
Yeah.
Lakini tunaona umekuwa sana Bennett sana na Jaymondi. Ana kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwake mpaka yani kila hiki kikitokea utamuona sana kwenye page yako, utaona hivi?
Yeah.
Yeah.
Discipline. Mimi huwa nachagua watu kulingana na discipline. Talent, wengi sana wana talent kwa sababu kuna level fulani ambayo ukifikia ya talent kuendelea juu, it does not really matter anymore kama ni talent yako unayo au sio talent tena. Inakuwa ni discipline sasa. Ni ile una njaa kiasi gani, una hamu kiasi gani ya kuweza kupata mafanikio, una discipline kiasi gani ya kufanya jambo hata wakati ambao hulitaki kulifanya. Kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa considered kwenye jambo kama hilo ili kuweza kutengeneza ile unajua nafasi ambayo unakuwa nayo. Ndio yale mambo ya kwamba una fight so much unakuja kufika on the top, lakini ukifika on the top huwezi kukaa kwa sababu hauna discipline ya kubaki pale on the top. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinafanya mimi nampenda na kumheshimu sana Jaymondi is the fact ya kwamba ana discipline sana ya kazi na I feel comfortable kumwachia jambo langu lolote na najua atalivaa kwa moyo wake wote.
Kabisa.
Yes.
Nice. Idris anaonekana poa, Idris anapendeza, Idris ni aina fulani ya kila mtu mwanamke anaweza akawish, akawish. Tunaona comments unakataa nini?
Akawishi nini? Akawishi nini? Maliza, akawishi nini?
Akawish Idris awe baby daddy wake au awe mume wake, awe naye karibu, awe na nini na nini.
Majukumu ya watoto.
Eti Idris unaoa lini?
Ah, bado sana.
Sasa Idris sasa hivi unamdate nani?
Ah. Ah.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hamna.
Okay, amna.
Hamna.
Sasa bado upo upo?
Nipo nipo. Nipo nipo.
Jamani, Idris yupo yupo. Sasa watu wakija DM wala wako usijibu DM zao.
Anazijibu kama ni piskali. Ah! We.
Hivi shai kutokea huko DM ukapata peace hata ya kuspend nayo tu yani?
Mara chache sana kusema kweli huwa nazama DM kuweza kuongea na mtu yoyote. Lakini juzi juzi nadhani kama miezi miwili iliyopita kuna piece moja niliona ni kali kali kweli.
We.
Nikazama DM bana, nikaiambia 1 2 3. Sababu nilivyoiona nikaona kama hii sio piece ya hapa. Baadaye bana nikakutana na hiyo piece bana hapo mtaani.
What's happened?
Yaani nishuka. Yaani nishuka vibaya mno, lakini yote fine tu yani. She's good, she's good.
Mambo yetu ya vifilter na nini na nini.
Apema tu. No, ni mkali, bado ni mkali.
Sasa mbona ni
Maana kwamba amepungua au nini, bado ni mkali vile vile.
Kwa hiyo mnaendelea, ni mpo kwenye majadiliano.
Amna, ni mwana, ni mwana tu, ni mwana. Simekwambia nipo nipo.
Okay.
Ni mwana.
Asante sana Idris, umependeza sana.
Thank you.
Enjoy. Tutaendelea kuona mengi naamini kutoka kwako.
Asante sana. Thank you.
Okay. Alikuwa ni Idris Sultan ambaye tumezungumza naye, lakini vile vile we have J Mel, J Mond ambaye naamini yeye pia anaweza kaja hapa pia.